Kati ya spika wa bunge pamoja na kiranja wa bunge. Kumbuka wiki jana alipofurushwa ule kiranja, na sasa hivi mahakama iko tayari kuamua kesi hii, ubabe ule ukitanuliwa mahakamani. Tujiunge na Willy Lusiga tupatie picha halisi ilivyo kuhusiana na hili. Habari za asubuhi Willy, hebu tueleze, naona nguvu hizi zinamaliziwa mahakamani, tupe picha haswa ilivyo.
Na salama sana Lofty, kile kinachojiri tukisalia tu katika huo msanjari wa mahakamani ni kwamba leo hii tunatarajia labda kutakuwa na hatua ambazo zitakuwa zinachukuliwa na mahakama dhidi ya spika wa kaunti ya Kakamega. Manake kile kilichojiri tarehe 25 aliweza kupokea barua kutoka kwa mahakama ikiweza kumwamrisha kutochukua hatua yoyote dhidi ya kiranja mpya aliyeweza kuteuliwa juma lililopita, baada ya nyufa kuanza kuonekana katika chama cha ANC, na wakaona kwamba labda yule kiranja aliyokuwepo mwanzo hakuwa anatekeleza majukumu kama ilivyompasa. Kwa hivyo kile walichofanya kuweza kumteua kiranja mpya, na yule kiranja akaanza kutekeleza majukumu yake, lakini kukatokea na ile vuta nikuvute katika usimamizi wa chama cha ANC, baadhi wakiunga na baadhi wakipinga, na kile kilichofanyika, yule kiranja mpya akaweza kwenda kotini na koti ikampa ruhusa ya kuendelea kutekeleza majukumu yake hadi maamuzi mengine yaweze kufanyika, na kuzuia spika wa kaunti ya Kakamega pamoja na chama cha ANC kumuondoa yule kiranja katika nafasi yake. Kumbuka pia ambaye aliweza kuathirika alikuwa ni yule kiongozi wachache katika bunge aliyeweza kufurushwa. Kwa hivyo kilichojiri jana tarehe 26 baada ya koti kutoa ile amri katika siku ya tarehe 25, spika aliweza kumwandikia yule kiranja barua jana na kuweza kumfurusha kwamba asiweze kuruhusiwa kuingia katika ile bunge la kaunti ya Kakamega, na pia kando na hayo kuweza kumvua yale mavazi yake ya kuwa kiranja wa bunge pamoja na zile nafasi nyingine ambazo alikuwa anatekeleza, na pia kuweza kumvua ile nguo ya kuweza kumpa ruhusa ya kuingia bungeni kama mwakilishi wa wadi. Kwa hivyo kile kinachojiri tunasubiri tuweze kuona hatua ambazo koti leo itakuwa inachukua dhidi yake, na pia tunataka kufahamu kwa undani ni mzozo upi huu ambao umeendelea kujitokeza katika chama cha ANC, na labda siku zijazo labda itakuwa inajiri nini, manake kwa hali ya sasa ni ule mgawanyiko ambao unaendelea kujitokeza na unasambaratisha shughuli katika bunge la kaunti ya Kakamega. Nitazungumza naye yule ambaye ni kiranja wa bunge ambaye yupo na ambaye mahakama imeweza kusisitiza aendelee kutekeleza majukumu yake, lakini spika amesema hatokwenda na hatua za mahakama na ameweza kusema asiruhusiwe kuingia katika bunge hilo. Labda tufahamishe jina, ni kipi kilichojiri, manake sasa kesi ipo kotini. Koti inasema wewe ndo kiranja wa bunge, lakini spika anasema sio wewe, na labda chama cha ANC msimamo wao ni upi?
Ukweli ni kwamba sisi tuna furaha kwa sababu kwa muda ambao umebaki kwa sisi kuwa assembly, mwananchi wa kawaida atafaidika. Atafaidika kwa sababu ile uongozi tulikuwa nao mbaya wa opposition katika nyumba ile yetu ya bunge ilikuwa haimsaidii mwananchi wa kawaida. Ndiposa tukasema tumweke Mheshimiwa Walter Maube Andati kuwa leader of minority, na wakaniweka mimi kukuwa kiranja wa bunge. Na sasa kazi yangu nitaitekeleza vizuri, hata kama kuna contempt of court na speaker na pia ANC. Kile mimi nitasema ni kwamba bado mimi ni chief whip, na wamama ningependa tuangalie hili jambo kama dhulma kwa kina mama, kwa sababu ninapochaguliwa na wenzangu, nimechaguliwa na wanaume, nimechaguliwa na viongozi wanawake, wakasema kwamba Jackie akuwe kiranja wa bunge. Sioni kwa nini iwe ni jambo la ugumu la chama kuona kwamba hilo linaweza kufanyika, kwa sababu sisi kama wanawake, ukweli ni kwamba tuko na haki ya kuongoza hii nchi, na ukweli ni kwamba hakuna chochote ambacho kinatuzuia sisi kuongoza. Na kama whip wa bunge nitahakikisha masuala yote ambayo yanahusisha mwananchi wa kawaida yamefuatwa na opposition, na opposition itazungumzia yule mwananchi ambaye hako huku nje. Wale upande wa majority hawawezi wakazungumzia mwananchi, wao wako kwa serikali, na kazi yetu kama opposition ni kuleta yale masuala nyeti, yale masuala magumu ambayo serikali haiwezi ikaongelea, na hiyo ndio kazi yetu na ni kazi yangu kuhakikisha wenzangu tumesukuma huo gurudumu na kwamba mwananchi wa kawaida akapata yale ambayo anatakana kufanyiwa.
Naomba nikuulize swali, manake mlifanya mabadiliko juma lililopita, na kutokana na yale mabadiliko ndio huu mzozo umeweza kujitokeza. Labda sheria ilikuwa inawaruhusu kwamba nyinyi ikiwa kiranja wa bunge na ule kiongozi wachache katika bunge hatekelezi majukumu yake kama chama cha ANC, mlikuwa na ruhusa ya
Katika kipengele cha 16 kwamba unaweza kumtoa kiongozi wa wachache na ukabadilisha, na whip akaweze kuongelesha spika akamwambia katika kuandika kwamba haya ndio mabadilisho ambayo tumefanya. Na kweli kwa hakika hiyo ndiyo kazi yangu katika bunge. Nilipochaguliwa nikaambiwa na wenzangu kwamba standing order 16 number 5 inakupatia nafasi kwamba ukaweze kuandikia spika barua na umwambie mabadiliko yetu ndio haya. Na hiyo ndio kazi ambayo nilifanya, na wenzangu walifurahi kwa sababu wakati huu mama ameweza kuchaguliwa, na ukweli ni kwamba kazi ile nitaifanya kwa dhati na nihakikisha kwamba chama cha ANC kimekuwa opposition na zile other parties, smaller parties katika minority side, tutafanya kazi pamoja tuhakikishe kwamba opposition inakuwa felt hapa Kakamega County Assembly.
Kama uliweza kutekeleza lile jukumu ambalo lilikupasa, mbona spika alienda kukuandikia barua hata baada ya mahakama kumkataza?
Ukweli ni kwamba impunity is real na watu wengi hawapendi kufuata sheria. Lakini ukweli ni kwamba my lawyer ambaye ni Charles Malala ako on this matter na najua atafuata kila kitu nitakana kufuatwa katika hii kesi, lakini kile wenzangu wananiambia na mimi pia ninajua kwamba mimi ndio whip, minority whip wa Kakamega County Assembly.
Mliyemfurusha ni mwanachama wa ANC na pia yule kiongozi wa wengi katika bunge la wachache pia ni wa ANC. Unadhani kwamba labda hii ni hatua ambayo itaweza kuleta mgawanyiko katika chama hicho ambacho ni maarufu sana katika eneo la magharibi, tukilinganisha pia kile ambacho kimekuwa kinajiri katika chama cha ANC katika ule uongozi wa juu ambapo tumeona pia mabadiliko yakiweza kujitokeza?
Ukweli ni kwamba hatutakuwa na mgawanyiko. Kazi yangu ya kwanza ni ku whip members tuweze kukaa pamoja. Tutakapomaliza hii process, lazima katika kila hali kuna vuta ni kuvute, na tunapovutana hivi pia ndiyo chama inakuwa. Na tukimalizana hii vuta ni kuvute, tukubaliane kwamba kazi ambayo nilifanya sio kazi ya mtu mwingine, nilifanya kazi ambayo nilipewa. Tutaheshimiana na tutaweza kuvuta members wote wa ANC ambao kwa County Assembly ya Kakamega ANC members ni 29, na tukiongeza na wale other minority tunafika 34. Kazi yangu itakuwa ku whip hawa watu wote upande wa minority tuweze tukuzungumza na sauti moja na kufanya kwamba yule mwananchi wa kawaida aweze kuelewa ni nini hapati kwa hili bunge na ni nini anafaa kupiga kelele kuihusu. Ya, hiyo ndio kazi ambayo nitafanya. Kwa hivyo hakuna mgawanyiko. ANC itabaki kuwa imara na imara na imara, na itasikika, na tutahakikisha kwamba Musalia Mudavadi anasikika zaidi kwa hii Kakamega County Assembly.
Kwa hivyo bado unasisitiza kwamba wewe ni kiranja wa bunge na kutokana pia na ile amri ya mahakama, lakini spika amekuzuia sasa hivi huwezi kuingia kwenye lile jumba la bunge. Kwa hivyo sasa umebakia kiranja wa bunge nje ama ndani?
Mimi ni kiranja wa bunge, nje ama ndani. Ni kama kusema wakati mtu anakuibia, amechukua gari lako, bado title, bado logbook inasoma gari ni lako. Hata akienda nalo gari ni lako. Uchaguzi tulifanya iko, makaratasi ambayo barua niliandika iko, minutes zenye tuliandika ziko. Kwa hivyo haitabadilisha chochote. Wanasema kwamba ukicheleweshwa jambo haimaanishi hautapatiwa. Wamechelewesha tu hili jambo, lakini tutapata yote ambayo ilitakiwa minority whip aweze kupata katika hili bunge letu la Kakamega. Bado mimi ni chief whip wa minority katika Kakamega County Assembly.
Labda tukimalizia tu kwa sekunde 30, chama chako cha ANC inadaiwa kwamba kiliweza kuandika barua kusema hakikutambui kama kiranja katika ile bunge kwa wachache, na labda kama ile barua ilikuwa ya kweli ama ni ya uongo.
Barua imetoka kwa acting secretary general wa chama na hiyo ni domain yake. But ukweli ni kwamba hata kabla useme hautambui Jackie ama unamtambua, mimi ni mwanachama wa ANC, life member, na huwezi kuja upatiwe nomination kama haukufanyia chama kazi. Kwa hivyo hayo yatazungumziwa katika dispute ya chama, lakini ukweli ni kwamba mimi kukuwa minority lead, minority chief whip haihitaji chama kuzungumzia, inahitaji sisi kufanya uchaguzi kama members wa ambao tunakaa katika assembly. Tukishafanya uchaguzi, courtesy, yani heshima tu inafanya tupeleke ile barua kwa chama, lakini sio lazima. Hakuna mahali kipengele chochote ambacho utatoa useme kwamba constitution ya ANC inasema kwamba wabunge watoe matakwa yao walete kwa chama. Hakuna mahali, lakini kwa ajili ya heshima tuliona ni kwamba lazima tufanye vile.
Wakumbushe watazamaji wetu jina lako.
Jina langu ni Mheshimiwa Jackie Okanya, na pia Chief Whip wa Kakamega County Assembly.
Kama alivyosema Jackie kwamba yeye bado anaendelea kushikilia ile nafasi ya kuwa kiranja wa bunge katika ule upande wa wachache katika bunge la kaunti ya Kakamega, ambapo tumeona zile nyufa zikiendelea kujitokeza kutokana na ule mzozo kwamba waliweza kumfurusha aliyekuwa kiranja wa bunge katika upande wa upinzani ama wachache, na pia yule kiongozi wa wengi, na sasa hivi imebakia kwamba mahakama iliweza kutoa ile ilani kwamba endelee kushikilia nafasi yake, lakini spika amekataa kutofuata ile ilani akisema hatomruhusu kuingia katika bunge la Kakamega. Tutakuwa tunafuatilia kwa undani kipi kitakacho.